Unapopata nafasi ya kulifanya jambo basi hakikisha unalifanya kwa muda huo huo ambao umepata muda wa kulifanya, si ndio? Kwa sababu huwezi jua nani ambaye anakutizama kwa muda huo, lakini pia huenda ikawa kesho yake usipate nafasi ya kulifanya tena hilo jambo. So ni ushauri wa bure sana kutoka kwangu leo. Exclusive kabisa leo nipo na ZEDYwady. Tupige naye story nyingi sana, tutazungumza mengi sana, lakini hapa ambapo nipo panaitwa The Trend Outfits, ndio chimbo la maselebu, sehemu ambayo wauni wote wanapendeza sana. Unaona kodi kama zote kuanzia watoto, watu wazima na vijana, au sio? Kodi zozote ambazo unazitaka hapa ndipo nyumbani. Kwa hiyo ukiwahitaji basi wacheki Instagram kwa jina la thetrend_outfits pamoja na Facebook pia, lakini pia unaweza kumcheki mwanangu mwenyewe CEO DC Makodi, atakupa info zote kuhusiana na namna ya kupendeza. Ukishinda sana basi nicheki mimi mwenyewe pia kwa namba zangu za simu kama unazo binafsi, lakini pia unaweza kunicheki kule Facebook na Instagram, natumia jina la Modoo TV. Follow up niambie bwana, nataka nikapendeze na The Trend Outfit, basi na mimi nitakupa full information kuhusiana na The Trend Outfit. Exclusive kabisa kama nilivyokuwa nimekwambia katika siku chache ambazo zimepita kwamba nitapiga story na msanii mkali sana, the female rapper ZEDYwady. Lakini before that tupate ka break kafupi, lakini usisahau kusubscribe. Hapo chini kuna alama imeandikwa subscribe na kubonyeza notification bell, utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Modoo na hii ni Modoo TV Online.
Poa mzima.
Mzima uko poa kabisa?
Yeah, niko poa.
Umependeza.
Asante.
Pendeza sana. Hivi nani ambaye ana make sure before you get out unakuwa katika muonekano mzuri? Nani ambaye anakudesign?
Huwa najidesign mwenyewe.
Unajidesign mwenyewe.
Eh, yani akili itakavyoamka leo nivae hivi ndo hivyo hivyo navaa.
Unajidesign wewe na kioo, si ndio? Sawa, hivi Zedi jina lako kamili ni lipi?
Ambalo nimepewa na wazazi wangu, Zawadi Kivuyo.
Zawadi Kivuyo. Kivuyo ni watu wa Moshi.
Hapana, Wamasai.
Wewe ni Masai?
Eh.
Hem, tusalimiane Kimasai kidogo.
Ah, mi sijui. Sijui Kimasai. Mi nimekulia huku mjini, nimezaliwa huku, nimekulia huku, kwa hiyo sijui Kimasai.
Hawa ndo wale Masai wa mjini bana, hawajui lolote. Hata loshoro hujui.
Ah, Loshoro najua pia kutaka kutengeneza Loshoro, lakini kusalimiana, kuongea Kimasai sijui.
Sawa, kuna ile group yenu moja ile mpo watatu. Mnajiita nani vile?
Brown Sugar Queens.
Kwa nini mmejichagua wote mna rangi za brown?
Hamna, kwanza Brown Sugar Queens hatuko watatu, tuko wanne, lakini zile poster zilivyotoka hakuwepo mmoja, hakuwepo Queen Tayana. Kwa hiyo alikuwa mbali na sisi, yani kwa kipindi hicho alikuwa amesafiri. Kwa hiyo hatukuweza kupiga naye zile picha kwa ajili ya covers na posters yeah, lakini Brown Sugar Queens tuko wanne na rangi zetu ndio hizo za brown.
Kwa nini mnafanya kama racism hii?
Hamna. Hapana, yani tumejikuta tu tuko vile. Na mwanzo ilikuwa Black Sugar Queens, lakini ikabidi tuibadilishe Brown Sugar Queens kwa sababu iko Black Rose Empire. Yeah, eh.
Hivi mbali na music unafanya nini kingine?
Ah, natengeneza dread. Yeah, mimi huwa natengeneza dreads ama na pia nimesomea hotel management, kwa hiyo sekta yoyote ya hoteli naweza nikafanya kazi. Yaani hotelini naweza nikafanya kazi sekta yoyote. Lakini kwa sasa hivi na deal sana na dread.
Kwa mwanangu popote unafiti wewe, utegemee muziki tu. Ndio maana basi baada ya kutoa Sio Sare ulikaa kimya sana mpaka kuja kuachia Mina Roll, si ndio? Hapa katikati kulikuwa kuna nini?
Nilikaa kimya muda mrefu kwa nadhani kwa miezi 8 kuanzia mwezi wa 4 ya nimekuja kuachia mwezi wa 12, kwa sababu hapa katikati tulikuwa tunatengeneza kundi liwe strong, alafu pia kuna project ya kundi ilitoka ile takeover, kwa hiyo ni lazima tungeipush ile kwanza, alafu ndio nije nitoe project yangu mimi kama mimi.
Sio kwamba labda masuala ya saloni yalikubana au masuala labda ya kwenye Wasafi tumewasha juzi kati hapa.
Sawa. Vitu vingine. Hapana.
Au baby alikwambia bwana oe miezi minne
Ilikuwa perform, sio?
Yeah.
ikausha kwanza na huku perform pia.
Hapana.
Shida ilikuwa ni nini mpaka huku perform?
Changamoto za kuingia pale getini mimi kwanza zilinishinda. Unajua? Kwa sisi upcoming artists hawatujui. Kwa hiyo hata ulinzi wetu pia ungekuwa ni mdogo tofauti na hao mastar, sema labda kina Stopa, kina Diamond, kina Zuchu, ulinzi wao ulikuwa mkubwa. Alafu pia kwa mimi kusikilizwa pale ingekuwa ni ngumu kwamba sawa niliunganishwa na John B, producer wa Grandmaster, lakini aliniambia nikifika pale nimtafute mtu fulani. Lakini changamoto ya kuingia pale mpaka kwenda kumfuata huyo mtu ukamuelezea kwamba mimi ni ZEDYwady, Nimeagizwa kwako na John B kwamba jina langu liko kwenye list ya wasanii wa kuperform, nikupe hichi na hichi na hichi ili ikifika muda wangu wa kuperform ni perform. Ilikuwa ni ngumu. Kwanza maaskari walikuwa wanapiga sana watu pale getini. Yeah, walikuwa wanasukuma watu, walikuwa wanapiga watu. Kwa hiyo mi nikaona show ya siku moja haiwezi ikaniumiza mimi ama ikanifanya kilema, umeona. Kwa hiyo itakuja show nyingine na hapo nitakuwa at least najulikana, watu wataniheshimu, watu nikiingia pale nitakuwa na ulinzi wangu mimi mwenyewe.
Che kutoa au kuombwa rushwa ya ngono ili uweze kutoboa labda kurekodi sehemu fulani.
Yeah, mara nyingi.
How did you escape?
Mi ni mtu ambaye najielewa, alafu pia kama ningekuwa siheshimu mahusiano yangu na sijiheshimu mimi, basi ningekuwa tu niko easy kutoa kile ambacho wanakitaka wao, lakini siwezi kutoa utu wangu mimi kwa ajili ya kupromote kazi zangu ama kwa ajili ya kurekodiwa. No.
Bana, producers mnazingua sana ese. Producers mnazingua, mnataka rushwa za ngono alafu hayo mambo hayafai mwanangu, ashapitwa na wakati tangu 2005 huko tulishasahau. By the way, kuna project ya Mamy Baby inaitwa Dada Hood.
Yeah.
Alishatoaga pia nafasi kwa female rappers ambao wanachana kweli na wanajiamini, wanajua. Wamfollow, wamcheki ili aweze kuwapa platform pia aweze kujulikana na mziki wao kufika mbali. Vipi kwako, ulishawahi kumconsult labda?
Yeah, naweza nikasema labda mimi ndo nilikuwa artist wa kwanza kurekodi. Na hata hapa kwenye simu nayo naweza nikakuonyesha baadaye. Kwa hiyo ni ile project nimeifanya, ipo, nilimtumia, ali appreciate sana, yani alikubali sana. Akaniambia umefanya poa sana. Kwa hiyo sijaona akiwa ameiposti, labda tusubiri hiyo album ikishatengenezwa alafu, maana ilikuwa ni album ya Dada Hood. Kwa hiyo tusubiri hiyo album ikishatengenezwa, pengine labda anaweza akawa ameiweka.
Okay, sawa bwana, niko The Trend Outfit hapa, duka la nguo kwa vijana wote. Ukitaka kupendeza ndio chimbo la maceleb. Kwa hiyo ukifika tu hapa mwambie bwana Modoo amenituma nije nipendeze, atakupendezesha vizuri vizuri sana. Niko na ZEDYwady na nalitamka vizuri jina lako ZEDYwady, kumbe sijakosea sana.
ZEDYwady.
Niko mule mule. Style ya female rappers wa Arusha wanavyochana ni kama wanafanana fulani hivi, si ndio? Ukimwangalia Dipa, ukimwangalia mtu kama labda nani huyu dada mkubwa anaitwa nani? In case any short ni kwamba zinafanana fulani.
LD ama?
Maybe kwako kuna tofauti kidogo. Unajitofautishaje wewe na female rappers wengine ili msifanane sana? Unajua kufanana sana nao ina kera.
Unajua kila mtu ana flavor yake.
Okay.
Yeah. Kila mtu ana kitu ambacho anapenda awape mashabiki. Na mi sioni kama wanafanana. Mi naona kila mtu, kwa sababu hata Trix anafanya rap tofauti na mimi. Yaani kuna style ambayo yeye anaiwasilisha kwa watu wake na mimi kuna style ambayo mimi naiwasilisha kwa watu wangu. Kwa hiyo ni ngumu kwa mtu kufanya kitu ambacho kinafanana na mwenzake. Kwa sababu unavyoandika ama unavyochukua beat studio, unavomwambia producer kutengenezea beat, kuna kitu ambacho wewe unakuwa umekicreate kichwani. Umeona? Vile unavyoendelea kuandika ndo vile ambavyo kama ni nanili ni flavor fulani hivi zinakuja, yani kuna seme nini sijui. Tuseme
Kwa nataka niambie Zedi wewe hufanani na rapper yoyote.
hapana.
In case kwenye issue ya kuimba haufanani na mtu yoyote.
Hapana. Hapana.
Nani role model wako ni nani?
Role model wangu mimi ni Lauryn Hill.
Wa hapa Bongo?
Asina role model hapa Bongo, ila nina rappers ambao nawafuatilia.
Kama
Rosa Ree, Frida Amani, ni rappers ambao nawafuatilia.
eti wanasemaga eti wanawake wanakuwaga wanakunjiana sana. Yaani hamna umoja, eh? Ni kweli hiyo kwanza?
Yeah, ni kweli.
Ushakubaniwa na demu mwenzako?
Mimi ni mtu ambaye ni mgumu sana kuomba support kwa mwanamke.
Okay.
Yeah, ni mgumu sana, yani paka mwanamke anishawishi kumuomba support, sijui atakuwa amefanya kitu gani. Mimi huwa mara nyingi sana naomba support kwa wanaume kwa sababu nadhani ni watu ambao wanaweza wakanisaidia sana. Yaani sisemi kwamba wanawake wanaweza wakanisaidia, lakini kwa wanaume naona ni rahisi. Kwa sababu kwanza mimi sina marafiki wa kike na marafiki wa kiume.
Okay. Unadhani kwa nini una marafiki wengi wa kike?
Unafiki mwingi.
Hampendani nyie bana.
Sio kwamba hatupendani.
Iko wazi, yani sehemu yoyote ile, na sio kwangu tu. Wanawake kwa wanawake, mpaka umkute mtu ambaye wako close sana. Itakuwa ni ngumu kwa sababu unafiki ni mwingi. Niseme tu kweli, mimi mwenyewe ni mwanamke, kwa hiyo naona ndio maana huwaga sipendagi marafiki wa kike. Yaani ni ile tu hai, tutakaa tutapiga story, tutacheka, lakini ile friend yani tumekolea, tuseme tuko close, no.
Tarehe 27 kama sikosei, utanikumbusha Mr. UP. Utanikumbusha na The Swag. Tarehe 27 mwezi wa 12 kuna funga mwaka eh? Ushasikia pia hiyo eh? Umejiandaaje kwanza kwa hiyo show kali kabambe matata sana? Atakuwepo DJ Sama na wengine wengine pia.
Yeah, nimeona.
Umejiandaaje kwanza?
Sijaitwa, sijapewa details zozote kuhusiana na hiyo show. Picha yangu haiko kwenye poster.
Kwa nini usubirie mpaka uambiwe? Kwa nini wewe usijishobokeshe?
Alafu pia sijui ni nani anaiandaa. Niliambiwa tu ni Mega, lakini yani sijafuatilia na sijaitwa. Hakuna mtu yoyote ambaye amenishawishi kuingia kwenda kufanya show kwa ajili ya hiyo siku, kujiandaa kufanya show kwa ajili ya hiyo siku. Kwa hiyo yani sijaambiwa chochote kuhusiana na hiyo show.
Hivyo nadhani akitokea sponsor sasa hivi au manager akufanyie kitu gani kidogo ambacho unasema bwana akinifanyia hichi kitanilift kutoka hapa nilipo mpaka juu. Kimoja tu labda unapewa nafasi ya kuchagua.
Kupromote kazi zangu. Yeah, kwa sababu wasanii wa Arusha, wasanii tuseme, niseme wasanii wa Arusha kwa sababu hakuna msanii wa Arusha. Tuseme wasanii upcoming artist, hatuna promo kwenye kazi zetu, ndio maana hatusogei. Na nikwambie tu ukweli kwamba upcoming artist ni wakali zaidi kuliko wasanii ambao wako juu. Yeah. Kwa hiyo hatuna promo ya kazi zetu, hatujui namna ya kujibrandi, ndio maana tuko chini, yani hivyo. Kwa hiyo akitokea sponsor ama manager anataka kunisaidia kwenye mziki wangu, mi kitu kikubwa nitakachokiomba ni promo kwa ajili ya ngoma zangu.
Umesema ma undergrounds wanajua kichizi kuliko hata superstars kwa sababu labda wanakosa promo tu.
Yeah.
Unadhani kuna msanii gani ambaye ni superstar unasema mimi namfunika huyu, ni hivyo tu sijapewa promo?
Wasanii wote ambao wana rap.
Rosa Ree, Diparato, Chemical, wote hao unawafunika.
Wote, yani mpaka hata Nicki Minaj mwenyewe namfunika.
Inabidi nivue viatu kwanza, hichi nilichokisikia kutoka kwa Zedi. Sema ndivyo inavyotakiwa, ujikubali kwanza wewe, si ndio? Kwa hiyo unaniambia ukipata sponsor ambaye anakupromote ngoma zako basi utatoboa, si ndio? Mimi niko The Trend Outfit hapa kwa mwanangu DC Macodes. Check Instagram anatumia DC Macodes. Pale mwisho kuna apostrophe fulani hivi amazing, lakini pia ni cheki hata mimi pia nitakupa full information kuhusiana na The Trend Outfit. Bado tunapiga story na ZEDYwady. Kuanzia juu mpaka chini hapa nimevalishwa na The Trend Outfit kama nilivyokuwa na kutangazia hapa. Sisi tuendelee zetu kupiga story au sio? Unadhani nani ambaye anakutishia sana kwenye female rappers ambao ni undergrounds kama wewe? Mimi sipendi kutumia neno la undergrounds kwa sababu naamini nyinyi ni wakubwa sana. Unadhani katika level ambayo uko nayo, female rapper gani ambaye anakuumiza kichwa anasema da, siku nikikaa naye siku kwenye stage na nitajitahidi nimfunike?
Kwa amna. Hakuna.
Seriously?
Kabisa. Yani rapper ambaye anaweza akawa ananiumiza kichwa kwa sisi upcoming hamna. Lakini rapper ambaye yuko juu, Rosa Ree, natamani sana siku moja nikae naye, nifanye naye collab, tuone. Yani kuna vitu ambavyo navitamani sana kutoka kwa Rosa Ree. At least angekuwa mtu wangu wa karibu, ningeweza kuvifanya labda hivyo vitu kwa 80%. Ila kitu kikubwa ambacho nakihitaji sana kwake ni collab. Yeah.
Collab. Rosa Ree unasikia huko bana? I hope atasikia hii. Kwa akisikia collab na ZEDYwady. Sawa. Tu nikutana naye akaniambia kukutana na Zedi mwambie bwana hichi tunataka music video sasa hivi. Tumechoka kusikiza tu audio. Eh? Tukiingia YouTube kwake tunaona performance yake yupo jukwani lakini music video hatoi. Unadhani ni kwa nini utoe music video kwanza? Au labda wakati bado wa kutoa videos.
No. Nadhani Januari ndo nitatoa video ya Mina Roll.
Mina Roll ni ngoma ya aina gani? Lakini pia tuambie inapatikana wapi? Kwa sababu haina muda tangu imetoka, si ndio? Na imani kuna watu ambao wanatamani kukusikiliza alafu hawajajua iko wapi.
Yeah,
Kwa hiyo tuambie kwanza ni ngoma ya aina gani, alafu tuambie tunaipata wapi.
Mina Roll ni trap banger. Yeah, na iko YouTube.
Ni ngoma ambayo inazungumzia kufurahi, yani nafurahi chochote kitakachonitokea mimi mbele yangu, siwezi kukiwaza sana, lazima nitafute chochote ambacho kitanipa furaha. Kwa hiyo Mina Roll inazungumzia kwamba nafurahi kuanzia Januari to December, waseme wafanyaje, wani crush, wanikatishe tamaa, lakini mimi nafurahi tu, yani na roll tu na maisha yangu. Yeah, iko YouTube kwenye akaunti yangu, ukiingia YouTube unaandika ZEDYwady, ZEDYWADY, utaikuta pale.
Chochote cha kuambia fans wako pamoja na haters?
Mahera wangu nawapenda sana, maana ndo wananifanya napiga hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo nawapenda sana mashabiki wangu, pia nawapenda sana, nahitaji support yao kubwa zaidi, waendelee kunisupport.